Ah, okay. Yes. Hii ni 93.7 Jembe FM, I go by the name Drum Drum John Geoffrey Suzuki, MC Suzuki. Niko na my brother MC Pilipili Dodoma Finance.
Naam, ile drone drone. Hatari. Wana Suzuki Master, long time kinoko.
Brother. Long time, yeah.
Toka Dodoma tutishe ile.
Toka Dodoma pale, hatujaitisha.
Nilipiga nani moja ambayo ilikuwa trend ya hatari.
Noma.
Bwana, nimefurahi kuja tena.
Uzi wa Pamba Jiji.
Uzi wa Pamba Jiji bwana.
Eh?
Bwana, unajua wao jamaa mimi walivyowashangilia Tabora pale ndio walivyonichanganya.
Eh?
Sasa nimesema mimi nimekuja Mwanza pamoja na mambo mengine, lakini kuhakikisha kwamba kesho ninaishangilia vizuri sana timu ya Pamba.
Eh.
Tunawapiga wale Simba kama paka.
Wewe.
Simba watapigwa kama paka kesho. Ahmed Ally hataelewa atokee wapi.
Eh.
Ndio maana leo kwanza mvua imenyesha leo.
Eh.
Kuonyesha kwamba mambo mazuri yanakuja. Ya bwana, Pamba zitapigwa kesho.
Yanakuja.
Fujo zitakuwepo hapa.
Vibaya mno.
Hatari.
Asikwambie mtu.
Asikwambie mtu bwana, sisi tumeshajiandaa, tumejiweka vizuri bwana. Nimesema Wasukuma ugali ni kuanzia asubuhi. Mchana unakula ugali mkubwa, unatoweza kwenye ugali mdogo. Nguvu tunaweza kutosha. Inakuwa pa. Bwana, au Simba leo nimesema Simba tunapiga kama paka. Timu ya Pamba, watu na pamba zao. Bwana, noma sana.
Noma sana. My brother, hongera sana.
Bwana, nashukuru sana.
Kazi inaendaje?
Bwana, kazi tunashukuru, of course inaendelea vizuri na tumeweka poa kwa sababu unajua Pilipili Show, kama nilivyokuambia sisi we do it for the people.
Yes.
Last time uliona jinsi ambavyo tulikuwa tumeanza pale Dodoma, ikaenda vizuri sana actually, na tuliamua kufanya Dodoma kwa sababu wana Dodoma waliitaka.
Okay.
Lakini baada ya kama miezi 9 hivi wana Dar es Salaam wakaitaka, tukaipeleka Pilipili Show Dar es Salaam, tumepiga kama mara 3 hivi, show imekuwa kubwa sana, kanda ya Ziwa wameitaka show ya Pilipili ije huko kwa ajili ya funga na fungua mwaka bwana.
Ah, okay.
Tupo kanda ya Ziwa hapa kwenye Cassette of Milk. Ndio ile kanda ya Ziwa, Cassette of Milk.
Ah.
Ndio mule mule. Sasa tunakuja huko tarehe 24 kwanza tunatoa Kahama pale. Pa! Show ya comedy bwana, itakuwa na makomedian zaidi ya 15 bwana. Afu jahazi nikilipeleka mwenyewe. Makomedian wazuri wakubwa wote unaowajua wewe watakuwepo pale. Na waimbaji wakali unaowajua wewe watakuwepo pale. Alafu tukitoka pale tarehe 24 tunahamia Mwanza. Mwanza tumesema tutaacha mkesha wa mwaka mpya. Siku ya mwaka mpya yenyewe tarehe 1 pale Tunza Beach Arena.
Arena.
Bwana, mwaka unauanza kwa kucheka. Yaani mwaka unaufungua mwaka kwa kucheka. Yaani wewe umeona wapi? Yaani mwaka Mwanza unakuja kuufungua kwa kucheka. Jamani, jamani, jamani.
Sasa tunafahamu kwamba kuna watu wengi ambao wapo Mwanza wamepitia kwenye mikono yako. Mwanza na makomedian sasa hivi kama kina Headmaster, John Master na wengineo wengi.
Yeah, sure. Yes.
Tegemea katika show ambazo utakuwa unazifanya katika mkoa wa Mwanza kuna wale wazawa wenyeji.
Yeah. Bila shaka, bila shaka. Kwa sababu mtu kama John Master mimi kwenye show tour zangu zote ambazo nimekuja kanda ya Ziwa amekuwepo. Kwa hata hii hapa na yenyewe pia nitamwambia aweze kufika. Lakini mpaka sasa mtu kama Matabe naye pia atakuwepo kutoka Sengerema, naye pia atakuwepo. Bila shaka atatafuta hata Nyakabundi yule, naye pia awepo, Nyanda, awepo naye pia kwa ajili ya Wasukuma wenzake.
Nyanda.
Na pia John Master tutaongea naye is my son, naye pia kama atakuwa vizuri naye pia aweze kufika awepo. Lakini tuna wakali wote ambao unawajua wewe pia kwenye kufanya siku hiyo iwe ni siku ya aina yake. Umeona, hakuna mtu ambaye atajutia kuanzia watu watakapo Kahama tarehe 24 mkesha wa Krismasi, lakini pia watakao kuwepo kwenye tarehe 1 siku ya kwanza ya 2025. Yaani mambo makubwa, unajua 2025 mambo makubwa, show ya MC Pilipili ambayo itafanyika Tunza Beach pale, itakuwa Pilipili Comedy Festival na uchaguzi mkuu.
Okay.
Yaani 2025 mambo makubwa ni mawili tu. Hiyo show ya tarehe 1 itakayofanyika hapa kama fungua mwaka ya Pilipili Show Comedy Festival pale Tunza Beach Arena na makomedian kibao. Ndo itakuwa jambo kubwa litafanyika tarehe 1 2025. Alafu jambo la pili litafuata kwenye uchaguzi, umeone, ambao kwa sisi wengine tushajua basi tunamchagua Mama Samia Suluhu Hassan.
Okay.
Maana mama upendo anao. Ukiangalia mama alienda Brazil lakini moyo wake ulikuwa Kariakoo.
Kariakoo.
Mama alienda Brazil, yuko Brazil kule anatoa press. Unamwangalia kabisa macho, unamwona mama machozi yanamlenga. Mama Samia Suluhu Hassan, unajua kabisa mama moyo wake upo Kariakoo, afu ulikuwa moyo wake uko Kariakoo, uko Muhimbili. Anajaribu kumcheki Janabi, anajaribu kumcheki waziri mkuu.
Yuko Brazil kule kwenye sijui G20 ni nini, na alivyofika tu hajatulia kupumzika, ametua kwanza Kariakoo akacheki, alafu akaenda Muhimbili akacheki. Mimi nimemuona mpaka ameenda mpaka kwa yule mtoto yule ambaye alikuwa amemaliza mitihani wa form 4 yule, imebaki mimi, anaongea naye not as a president, sio kama rais, kama mama. Bwana Mama Samia Suluhu Hassan 2025 kula ya kwako mama, sio mimi niilete tu Ikulu ikae huko huko mimi hatari.
Sawa sawa. Jamani, lingine tunafahamu kwamba huu mwaka unaisha. Tulianza huko mwanzoni huu mwaka ndio mwaka wa kuforce.
Yeah.
Kuna yale ambayo waga hatupendi ende public watu wajue, lakini 2024 umekuwa ni mwaka na
Wanadamu. Umekuwa mwaka mzito sana. Bana yule jamaa yule nyimbo ile alichanganya. Pale kwenye kuforce angeacha tu hapa mwaka huu uende tu. Mambo ya kukandamiza zile mwaka umefosiwa. Maana kila mtu anaforce mwaka mpaka mwaka wenyewe hujaelewa uende.
Hajaelewa uende kwa nani?
Maana mwaka umetuchanganya huu. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tunaelekea kwenye kuumaliza vizuri. Na as long as kama tunamaliza tena poa. Mimi kwangu umekuwa mwaka poa. Of course umekuwa mwaka wa comeback ya Pilipili as a brand, kuanzia kwenye harusi. Nimekuwa na harusi nyingi sana mwaka huu, lakini pia kwenye show zetu za comedy, show zetu za comedy kubwa zimekuja zimepita vizuri, na kwa mara ya kwanza kwenye mwaka huu baada ya kama miaka mitatu hivi nimekuwa na tour tena sasa ya comedy kwa mara nyingine kwenye kanda ya Ziwa, ambayo nikianza kule Kahama na baadaye Shinyanga na kuja Mwanza. Yep. Kwa hiyo mwaka huu umekuwa fresh. Yaani kwangu mimi mwaka huu umeenda vizuri.
Umegusia masuala ya harusi na ambayo pia ndo kazi ambayo sisi pia tunafuatilia kwako.
Yeah.
Na umesema namna ambavyo umepata harusi nyingi sana mwaka huu. Hivi mkoa gani ambao ukienda kusherehesha vibe lipo? Jembe FM 2024 tumesema vibe ya Chesi.
Yes.
Kwenye yaani mkoa gani wewe ukipata shughuli, ukipata nafasi ya kwenda, huwa vibe lipo?
Okay, mimi kwanza ni nchi nzima. Mimi mkoa wote. Kama nilivyosema mimi ni MC wa taifa. Mimi ni MC wa taifa kwa maana ya kwamba kila mkoa ninao kuwepo vibe liko pale pale kwa level ile ile. Ndio maana kabla mimi ya kuja hapa nilikuwa MC nilikuwa MC Morogoro kwenye harusi ya Mr. na Mrs. Daniel. Umeona Daniel wa kule Turiani. Ukiangalia vizuri ile harusi, wewe angalia vizuri kwenye kila kitu, Morogoro tulivunja rekodi. Baada ya pale nilikuja Kahama, nikana shughuli nyingine, nilivunja rekodi. Baada ya hapo nimeenda Shinyanga, nimekuja hapa kwa ajili ya maandalizi. Kesho baada ya mechi tukishawanyoosha Simba naenda Dar es Salaam tarehe 23 na sherehe Dar es Salaam. Kwa mimi ni mtu ambaye nazunguka kwenye kila mkoa. Na lakini kila mkoa na umudu. Kuna baadhi ya ma-MC wengine ni ma-MC wa Mwanza tu, akienda Morogoro hawezi kufiti vizuri. Kuna ma-MC wa Morogoro ambaye akienda Dodoma hawezi kukaa vizuri. Kuna ma-MC wa Dodoma ambao akienda huko hawezi kukaa. Sasa wale mimi naona ni kama wakuu wa mikoa, ni kama mikoa wana dominate sehemu yao.
Sehemu yao.
Umeona? Alafu tuna MC wa taifa ambaye ni mmoja tu. Mimi ndio MC ambaye ameenda kila wilaya, nimeenda kila mkoa na popote ambapo nimeenda, yani vibe limekuwa hapa. Umeona? Yani sio lazima niwe nimezaliwa hapo, lakini kila ninapoenda vibe linakuwa hapa. Na hata kwenye baadhi ya sehemu nyingine ambazo nikikanyaga na wakajua MC Pilipili yupo, wanaongezeka kununua kadi, hata kutoa michango yao, hata ambao hawajui maharusi.
Okay.
Kwamba bwana mimi maharusi sina habari nao MC, kwa sababu mimi kwenye harusi yangu huwa ni kama nikiwa nafanya harusi, vibe yangu huwa ni kama natoa show. Sababu unajua kuna MC Pilipili na kuna waongoza ratiba. Kuna wale ambao sasa ni chakula, asante, sasa ni keki, nashukuru, sasa nini. Sasa mimi huwa in between sasa ya chakula na keki huwa na drop comedy pale. Umeona? Sasa ile ndio ilinifanya mimi nikawa Pilipili ya shughuli, kwamba bwana nikiwa kwenye shughuli inakuwa hivi.
Nawasha washa.
Naam, inawasha washa kabisa.
Sawa. Huwa hatuwezi kusema wazi, lakini pale ambapo inatokea huko kwenye shughuli unaona kabisa hii harusi, hii ndoa sioni. Ishawahi kutokea ni kabisa sioni.
Mimi sherehe ambayo ninakosa kuku, hao hawezi kutoboa. Sasa kwa sababu najua kuku ndio mchango wenyewe. Sasa wewe umechanga vizuri, alafu kuku hujapata, hiyo ndoa watatoboa kweli? Maana uchoyo umeanzia ukumbini. Uchoyo umeanzia ukumbini. Wewe hujapata kuku, unaenda utaenda. Kwa sababu zile taratibu zinaangaliwa kwanza. Kwa mimi nikiona hivyo waga najua hapa hatutoboa. Na ukiangalia vile, lakini pia wakati mwingine unaangalia moods tu, alafu unaweza ukasoma. Kuna zingine unakuta labda nani anaongea juzi, Chid Benz aliongea vizuri akasema, aliongea moja akasema bwana, ni moja kati ya wanawake ambao hawezi kuolewa, alisema mwanamke anaongea sana.
Kwamba
Umeona, anaongea sana kwamba unamkutanisha na mashemeji, shemeji, shemeji, shemeji. Wewe unakuta una msichana wako anaongea mambo ya mpira kuliko wewe. Mpaka wewe umeenda na washikaji zako, yeye ndio anaongea nao mpaka anagonga. Sasa huyo kweli mnatoboa kweli, mtafika popote? Huwezi kufika popote. Sasa unakuta kuna wengine akichukua maiki, bibi harusi na shukrani, labda nieleze, naangalia nachotaka kusema. Sasa hii jamani, tutatoboa kweli hapa? Na mimi unakuta sherehe naona ukienda tu pale, unaona baada ya miezi miwili mitatu unasema ah bana, ilishindikana. Unaambia bana, sawa sawa bwana, ah vizuri vizuri. Ya, kwa hiyo inakuwepo hiyo.
Sawa. Vijana wengi siku hizi pia inawezekana unapoona wewe umekuwa MC kwa muda mrefu, unapoona maharusi ambao harusi ambazo unazishuhudia, inawezekana wewe ndio MC au pia sio MC, unaona trend ya vijana ambao wanaoa sasa hivi ni miaka mingapi hasa? Yaani ni wanacheza miaka ipi hasa?
20, 20, 21, 22, ambayo sio mbaya.
Gen Z. Gen Z wanaingia kwenye
Gen Z wanaingia vizuri sana. Unajua kwa sisi sasa hivi kutokana na life expectancy yetu miaka 44, yani 45 umeshatoka kwenye ujana. Lakini pia hata kujifungua ukiwa na miaka 30, kuanzia 22, 23 hivi, umeona umeenda vizuri mpaka 35 at least. Anza kula maisha. Umeona? Lakini sasa watu wengi wengi wanachelewa, unakuta wakati mwingine na unakuta wengi unakuta labda na yeye akifika miaka 25 ndo anaanza kutaka kuolewa. 25 wasichana wengi 25 26 ndo anaanza kutaka kuolewa, kwamba hapo bana yeye akiingia kwenye ndoa labda ndo atakuwa sawa au ndo atakuwa fresh, ndo most wanaona hivyo. Lakini ni vizuri kuingia mapema. Ila sisi jamii haiamini kwenye vijana wakiwa na miaka 20. Au pia mfumo wetu sisi wa elimu ni mrefu sana. Kwa hivyo ni mtu aliye na miaka 20 bado anasoma mpaka anakuja kumaliza na miaka labda 30. Sasa hapo unaishi nini? Kwa sababu ukimaliza na miaka 30 una miaka 15 tu ya kuwa active. Ukiwa na miaka 45 wewe huwezi kwenda hapa na hapa na hapa. Unaona? Na pia huwezi kujiwekeza kwenye kazi kubwa. Umeona? Ndio maana tukiweka watoto wadogo, yani ikifika miaka 20 hivi mtu amalize, lakini pia aaminiwe kupewa kazi, kupewa shughuli fulani ya kufanya, umeona, na jamii yetu. Ili akishafanya hivyo miaka 22 oa, na pia tuamini, yani tumwamini kwenye ukubwa ule kwamba bwana anaweza na akaenda naye vizuri. Lakini mosi sisi yani mpaka miaka 25 na mwanaume mpaka afike miaka 30.
Sawa. Brother samahani. Mwakani moja ya malengo yangu mimi ni kuoa. Wewe uko kwenye ndoa? Yaani ukitaka kumweleza kijana bana malengo kama ya kwangu hapa mwakani kwamba noa, lakini hizi do's na don'ts ni hizi hapa.
Do's and don'ts. Kwanza la kwanza, unapooa lazima ukubali kwanza ku lose freedom.
Do's na don'ts.
Lazima uwe tayari. Uwe tayari kupoteza uhuru wako kama unataka kuingia kwenye ndoa. Kama bado unatamani kuendelea kuwa huru, kuwa single. Kuwa single kwa sababu wasichana wapo tu. Wasichana wapo. Lakini la pili, usioe, yani oa akili ya mwanamke, usioe umbo.
Ya mwanamke.
Kwa sababu maumbo bado yapo, lakini pia maumbo yanatengenezwa. Umeona, ndio maana sasa hivi ukimwangalia Nicole, Joy Bell hatari. Ukimwangalia Malaika ni hatari. Unaelewa?
Huyu hapa ni hatari pia.
Lakini Uturuki nani?
Huyu hapa ni hatari pia. Anaitwa Kulthum.
Akigeuka ni hatari. Maana hebu geuka, nimeona nani yake kubwa. Umeona?
Ni hatari kichwani.
Lakini Uturuki au hata China, hata sehemu nyingine hamna sehemu wanatengeneza tabia ya mwanamke, lakini pia hamna sehemu wanatengeneza akili ya mwanamke. Mwana, na ndio maana hata watu wengi sana ambao pia wana maumbo ya kushtua ya kunini, wengi wao pia yani kwenye akili panakuwa kama hapako sawa. Yani ndio nasema, lakini Mungu hakupi vyote, lakini ingawa
The bigger the nyash, the lower the brain.
Big machine kwa brain, sio?
sasa hiyo woga ya wakosaji. Wewe mama yetu ni mwembamba, eh? Wife ni mwembamba.
Ah, mimi sija.
Ana
Yaani ambaye uko naye hamna, kwa sababu wewe ni Suzuki, hauna unaitoka naye ambaye ni Toyo.
Ah, sina kabisa. Hamna hata vitu.
Boda boda. Hamna. Kweli, lakini unajua yani kupata msichana mwembamba serious.
Huyo dada anataka kusalimie wewe. Njoo msalimie Pilipili.
Mambo, njoo njoo msalimie mwewe.
Njoo msalimie.
Kweli mimi nipo kwenye ndoa lakini sio kivile.
Sawa, njoo njoo.
Njoo bwana, njoo.
Anaweza kawa ni fan bana, fan wa Pilipili huyo.
Oh. Oh my God.
ni shabiki.
Ah, shabiki wa Pilipili huyo. Hakuna matata.
Oh my God.
Unamfahamu huyo?
Mambo. Mzima. Kweli?
Umfahamu?
Hebu niangalie vizuri.
Mwangalie vizuri.
Hujai kumuona?
Kabisa. Hebu niangalie vizuri.
Humjui kabisa?
Wewe ni smile.
Haumfahamu kabisa? Hujai kumuona?
Au nijaribu kumbeba huyu maybe kidogo.
Sawa. Bwana, anasema kweli amfahamu Pilipili?
Ili mwangalie, lakini labda hawana TV.
Ni kumuona?
Labda wanaweza kuwa hawana TV.
Eh?
Kweli? Au labda na kitambi, ngoja niingize ndani. Unajua kumwona mkaka kama huyu?
Unajua kumuona? Ah.
Serious. Baby. Ah.
Ah.
Bana, hamna, hawana TV. Ah.
Sawa.
Baby, muondoko ndio huo huo.
Tuendelee. Tuendelee na interview yetu.
Bana. Ehe.
Bwana Pilipili, kitu ambacho nilikuwa natamani kufahamu kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao unasaidia watu. Nimeona kwenye page yako umesaidia watu ambao wanapitia mazingira magumu sana.
Yeah.
Juzi kati kuna jambo ambalo limeendelea pale Kariakoo, wakajitokeza baadhi ya watu kama Nifa akasaidia jamii, lakini mwisho wa siku yakawa mambo ambayo uliona kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakikashifu.
Yeah. Yeah.
Kila mtu alizungumza kwa namna yake, kuna waliosimama naye, kuna waliojitenga naye. Wewe umeangalia yote, umeangalia before and after mpaka akaja akawa na Niffer Foundation ambayo ameenda kuianzisha.
Yeah.
Wewe lile ulipokeaje? Kuna wengine walisema maneno makali, wengine kila mtu alizungumza kwa namna yake.
Mimi nione, unajua unapoendelea kukua, unakuwa kupitia makosa unayoyafanya.
Okay.
Yaani kupitia makosa unayofanya unaona bwana, hichi nimekosea hapa, nafikiri nimejifunza, nimekaa vizuri, hichi nimekosea. Kwa hiyo unaweza ukafanya jambo kwa nia njema, lakini likawa halina maana nzuri. Umeona? Au chukua maana nzuri kwa sababu kila kitu kina utaratibu. Sasa serikali tayari ilikuwa ina utaratibu wake kwa kitu kinachoitwa maafa. Yani ni kama vile wewe nyumbani kwenu si huwa una hela yako fulani ambayo unaiweka kwa ajili ya kama itatokea jambo fulani. Kwa hiyo ile ipo tayari, Watanzania walishatoa. Yani wewe unaponunua mkate, unapojaza mafuta, unapofanya nini, ndo kwenye hiyo hela pamoja na hizo kuna hela ya maafa ambayo imewekwa pembeni. Kwa serikali wanayo, ipo. Na serikali kama watahitaji, kuna namna yao ya kuiomba na kuna namna yao ya kuipokea. Umeona? Kwa Watanzania kama unatamani kufanya kitu kama hicho, wana utaratibu wao wa kufanya. Umeona, na ndio ambao ulikuwa kwenye ile NGO na au kuanzisha NGO. Ndio maana mimi nilipoamua kufanya mwanzoni kuanzisha MC Pilipili Foundation, nilipoanza kuifanya, nilipokuwa namsaidia mama mmoja aliyekuwa anatokea Kongwa. Umeona? Nilipata simu kutoka Ikulu, umeona, kwa Mama Samia ameona na Mama Samia mwenyewe ameguswa, anaweza kufanya. Utaratibu wako ni upi ni upi? Nikaelezea na jinsi ambavyo na moyo mzuri nikaelezea. Akasema unapokeaje? Napokea hivi na hivi. Akasema nenda kasajili NGO. Kwa sababu sisi hatuwezi kusaidia mtu binafsi, tunaweza kuisaidia NGO, kwa sababu tukisaidia hilo shirika, hiyo NGO, watu wetu wa TRA ambao ni wa serikali watakuja kuangalia, umeona, wanakuja kufanya kama kuangalia jinsi tunavyopokea hela na jinsi tunavyotumia. Umeona, kwenye ule ni utaratibu wa serikali wa kufanya hivyo. Umeona, ambao unaweza ukaufanya. Kwa hivyo wakati mwingine kukosea ni njia ya kujifunza. Kwa hivyo kwa Niffer amejifunza, lakini pia Niffer amekuwa darasa kwa watu wengi ambao walikuwa na moyo mzuri wa kufanya hivyo kwa ajili ya nchi yao. Kwa sababu mimi ninatamani tupate vijana wengi, tukipata foundation nyingi tutaweza kumaliza baadhi ya matatizo. Watu wanapata shida sana, wengine wanakosa shilingi 50,000, wengine wanakosa shilingi 100,000, wengine wanakosa madaftari. Kama hivi tunaanza kwenda mwezi wa kwanza, tunatamani watoto wetu waende shule. Kuna wengine wanakosa ada, kuna wengine watoto wana akili lakini hawana kitu. Serikali haiwezi kufanya kila kitu. Watu wengine wachache mnaweza mkajiorganize watano, mkakusanya hela yenu mkaweka kwenye foundation yenu, kama mnavyoanzisha vikoba na nini na nini, mkaisaidiana wenyewe kwa wenyewe. Lile ni jambo letu, umeona, ni kitu chetu. Ni kama vile nyumbani baba hawezi kupa kila kitu, unaona, lakini kuna namna ambavyo unafanya vizuri. So walichofanya kama serikali kwa Niffer wamefanya vizuri, kwa sababu serikali ndio baba na mama yetu. Lakini pia Niffer heshima aliyoitoa kwa ajili ya kwenda kule kwenda kusikiliza, Diva alivyoenda kaenda kufanya vile na kusikiliza, wamefanya vizuri. Sio tu sisi tunawacheka wao, lakini pia sisi tumejifunza. Na ndio maana kesho tena ikitokea kwamba jambo fulani limetokea, hatuombei mabaya kwa nchi yetu, hakuna mtu yeyote atakayesema sasa nachangisha kwa ajili ya mafuriko fulani, hawezi kufanya. Umeona? Lakini watu wa kujitolea wanaweza wakaenda, na serikali haikatazi na inapenda. Na ndio maana ulimuona Hassan Mwakinyo alienda mpaka pale Kariakoo, aliingia mpaka chini na alipiga nyundo. Utamuona Alikiba alienda mpaka pale alipiga nyundo. Kwa hiyo serikali ina utaratibu wake. Umeona, ina utaratibu wake. Au utaamua uende pale ubebe matofali, sawa. Umeona, uende utoe vile, sawa. Na ndio maana utaona hata kabla wanajeshi hawajafika, kabla wengine hawajafika, wananchi wenye mioyo mizuri Tena walio maskini na watu wa chini wamejitoa sana kwa ajili ya swala la Kariakoo. They did it for their nation.